Shikamoo Dobi.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, baba amenituma nguo zake unyoshee.
Aha. Ah, basi haina shida. Baadaye uje kuzifuata eh?
Eh.
Ah, Dobi Mapesa.
Ah, bwana Kondo. Habari za asubuhi bwana.
Salama kabisa bwana, sijui wewe.
Vipi bwana, mbona hizo nguo umezibeba tu mkononi na maana umeshindwa hata kupata kimfuko cha kuhifadhia hizo nguo?
Ah, Dobi, nguo zenyewe mbili tu hizi bwana. Eh? Nitafute mfuko wa nini sasa?
Aha, vipi bwana?
Yaani Dobi, huwezi kuamini, asubuhi kumekucha majanga matupu. Nyumba ninaokaa nyumba nzuri tu ina umeme, lakini kuna kijana huyo mkorofi hataki kulipa umeme bili, luku shilingi 2000 tu. Basi umeme umetukatikia toka jana usiku, tumelala na giza, joto la Dar es Salaam kama unavyolijua. Basi yani tabu tupu. Sasa nimeamka asubuhi, natakiwa lazima niende kwenye interview, usaili wa kutafuta ajira. Sasa huwezi kwenda na nguo ambazo hazipigwi pasi, lazima uvae nguo hizo za kupigwa pasi. Basi ndio hivyo sasa, nimehangaika majanga.
Sasa bila migogoro kama hiyo, sisi tutapata riziki madogo, eh? Migogoro kama hiyo ikitokea na sisi ndo tunapata riziki sasa.
Ah, Dobi Mapesa, kumbe ndio maana, kumbe huo ujanja wako mpaka leo wewe unatumia pasi hizi za zamani, pasi za mkaa.
Sawa sawa kabisa, kwa sababu mimi hapo msingi wangu ni buku tu. Wiki nzima nafanya shughuli zangu hapa mwanzo mwisho, sitaki migogoro na mtu. Na hiyo migogoro ya umeme hiyo, nyumba nyingi sana migogoro kama hiyo ipo. Hapa si unaona kuna umeme, lakini mimi nimejitoa. Wakigombana mimi nacheka tu, wanatukanana sijui nini, wewe hujachangia umeme, mimi nacheka tu, sina habari. Kwani unafikiri nashindwa kununua pasi ya umeme nikafanya hapa? Hmm? Na hapa mimi, hebu angalia, ningeweza kabisa nikakodi sehemu kubwa nzuri, lakini ya nini yote? Mimi hapa nalipa shilingi 5,000 tu. Ya nini nikajitie magharama makubwa kulipia frame 50,000 na nini?
He, basi kumbe kweli maisha ni ubunifu yani. Huwezi kuamini Dobi Mapesa, umri niliokuwa nao mimi miaka 40, lakini nashindwa kuwa na mke, kuwa na mwenzangu. Naogopa gharama, matumizi ni makubwa eh? Kwa hiyo nashindwa kumiliki mwanamke, matokeo yake nahangaika tu na vyeti, natafuta ajira kila siku. Ajira zenyewe ukienda unakuta wametangaza wanataka labda nafasi za watu wawili, lakini mnakutana watu 300, watu 400. Tena hapo hapo wanataka uzoefu, uzoefu na lazima uwe na rushwa kidogo. Matokeo yake sisi wengine tumekaa kupata ajira hatupati, tunahangaika kila siku na vyeti vyetu, basi tabu tupu.
Kondo, ina maana wewe hapo ulipo huna sehemu yoyote tu ya kuweza kutafutia riziki?
Sina, yani huwezi kuamini, sina. Nitakuwa nao vipi wakati mimi nimesoma na elimu ya chuo? Sasa chuo kweli, yani nifungue sehemu ya biashara ya kuuza machungwa au karanga kweli, yani elimu ya chuo kikuu.
Kazi zipo, ila ajira ndo hamna. Kazi zipo nyingi kibao.
Ah, sasa unaposema kazi zipo, ajira ndo hakuna, unamaanisha nini?
Maana yangu nyinyi tatizo lake mnataka mtafute kazi kutokana na elimu yenu, wakati kazi zimejaa mtaani huko. Hapo wewe ulikuwa ubuni tu, uweke tu, utafute tu kiwi ile ya kusafishia viatu, utafute kijiwe chako na kibenchi kama iko, umekaa barazani kama hapa, basi watu wanakuja unawasafishia viatu nini, maisha yanaenda. Lakini licha ya hiyo, hata kama utakio, bado kuna kazi nyingine nyingi tu. Tatizo nyinyi mnataka mwajiriwe tu, mwajiriwe tu basi.
Hapo Dobi Mapesa, kusema ukweli, leo umenifundisha kitu kweli. Maisha ya ubunifu, lazima uwe na kitu cha kubuni ambacho kinaweza kukusababishia kuingizia chochote kitu. Basi sawa, wewe endelea kunipigia pasi nguo zangu hizo, mimi nikatafute supu kidogo, najua nikisharudi nguo zitakuwa tayari.
Basi haina shida, mimi namaliza shati hii kutoka hii na kunyoshia za kwako.
Ah, asante.
Wewe endelea tu kuendelea kusubiri ajira yako mpaka umeipata hiyo, sijui miaka 10, 15. Sisi tunaendelea kupata riziki tu hapa, mambo yanaenda.
Mdogo wangu Rafa, kuna kazi yangu moja nataka nikuagize.
Naam.
Kuna zile rangi za kupuliza ukutani, sijui unazijua.
Nazijua zinaitwa spray.
Ehe. Hizo hizo ndo nina shida nayo moja, nina shida na rangi nyeusi. Kule mbele barazani umepaona?
Kule hiyo.
Nataka uandike kule mbele kwa herufi kubwa. Hii nyumba haiuzwi, ogopa matapeli, na uandike namba yangu mimi ya simu. Umenielewa?
Sawa.
Hivi unauza shilingi ngapi vile?
Ile ndio shilingi 10,000.
Muongo wewe. Ile inauzwa shilingi 6,000 au shilingi 5,000. Sasa ngoja nikupe shilingi 10,000 afu utajua kitu gani cha kufanya, sawa?
Nimewasikia moja baada ya lingine. Lafa, subiri hapo hapo. Dada, umwagiza nini?
Kwani mimi nimemwagiza nini?
Wewe Lafa, amekuagiza nini mama K?
Kana bila rangi ya kuuza ukutani spray.
Sasa sikia. Ukileta hiyo rangi andika nyumba inauzwa, chini andika namba zangu za simu, sawa?
Sawa.
We, mimi ndo nilokupa hiyo kazi, umenielewa? Naomba uandike vile mimi ninavyotaka. Sasa kama nimekupa mimi weje umsikilize wewe. Hebu nenda huko kafanye kama vile nilivyokuagiza.
Hivi dada, hii nyumba ya kwako peke yako au nyumba ya kwetu sisi sote ya urithi?
Hii ni nyumba ya ulisi.
Sasa kwa nini tusiuze kila mtu akafana chake? Mimi nikaenda zangu South huko, nikaenda kufanya biashara zangu zingine. Hii nyumba toka wafe wazee wetu mwaka wa 5, wewe unaizuia, unaigingia tu, unakuwa kama mchawi hivi.
Kwa hiyo ukishaenda huko South Africa ukafie huko ili iweje sasa? Kuna wenzako kama wewe wameenda huko, wamerudi hapa hawana hata nguo ya kubadilisha. Alafu kesho na kesho kutwa wamesharudi hapa waanza kunisumbua, dada dada. Jiangalie.
Yaani nyinyi mkiamka tu asubuhi, yaani makelele, mnapiga makelele hatari kama matangazo ya vifo.
Karibu.
Asante. Tena ninashukuru nimewakuta wote. Mguu ni wa kwenu. Hivi dada Makei, hii nyumba ya kwetu wote au ya kwenu tu?
Ya kwetu sote.
Mbona mimi sili chochote faida hii nyumba? Matunda ya nyumba mimi sioni. Maana mimi sababu nimeolewa nipo kwangu, basi kila kitu mnachukua nyinyi, si ndio?
Sasa huo ni uzembe wako wewe au uzembe wangu mimi au uzembe wa yule?
Uzembe wangu eh?
Chumba umepewa hujapewa?
Chumba mlichonigaia, simenti chini haieleweki, bati juu ndo kabisa, yaani kama chekeche.
Hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi yako wewe mwenye chumba.
Leo nimekuja fulu nondo na kila kitu. Hapa nilipo na mpangaji nimempata. Amenipa kodi ya miezi 6. Upo. Na lingine nimekuja hapa nataka ninunue simenti kilo hizi 3, bati 2 na kopo la rangi nipake chumba changu kiwe kizuri, mpangaji wangu nimlete.
Sasa mambo si ndo haya.
Sawa, vipi funguo yangu iko wapi?
Nenda huko chumbani kwangu utaikuta hapo kwenye kiti.
Ah, Kondo huyo. Vipi? Mbona rafiki yangu naona una mawazo sana. Nini stress zaidi?
Maula, lazima niwe na mawazo, lazima niwe na stresi. Hebu fikiria mtu ambaye unajifungia ndani kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, unawaza, unashindwa kutatua tatizo. Unafikiri matokeo yake nini? Eh? Wewe hii jioni unajiandaa kwenda wapi?
Najiandaa kwenda kufanya biashara yangu ya pweza.
Umeona? Unajiandaa kwenda kwenye biashara yako ya kuuza pweza. Mimi nashinda tu nyumbani siku nzima, siingizi chochote. Rafiki yangu, wewe huyo unaona raha? Tafadhali naomba nani Maula, naomba nisaidie.
Kwa hiyo na umri wako wote umeshindwa kubuni biashara yoyote.
Sio kwamba nimeshindwa kubuni biashara. Unajua mimi msomi wa chuo kikuu. Unajua shida ya wasomi, unakuwa kama vile mtu umefungiwa kwenye chumba hivi. Huwezi kufikiria nje ya boksi. Wewe unaishi kwenye mawazo ya watu, kwenye vitabu, kukalili basi. Sasa inapokuja mtaani huku inatusumbua. Ninachotaka unisaidie, nisaidie na mimi niingie kwenye hiyo biashara yako ya pweza.
Kwa hiyo mimi niuze pweza na wewe uze pweza. Yaani iko kitu hakiwezekaniki kabisa. Leo nataka tugawane wateja.
Hapana, sio kwamba unagombania wateja. Mimi ninachokitaji nahitaji tu kujua hiyo pweza wanapatikana wapi, kwa bei gani, msingi kiasi gani, unaona sehemu gani ambapo watu wanapenda sana kula pweza, niweke wapi hii biashara. Hicho ndio kitu ambacho mimi ninachotaka kujua. Nikishajua basi sina shida.
Kiukweli siwezi kufundisha biashara yangu ya kuuza pweza. Alafu isitoshe huu muda wa biashara, naomba uniache.
Maula, Maula, Yaani wewe msomi wa darasa la 7 unisumbue mimi msomi wa chuo kikuu kweli? Kwa sababu ya biashara tu ya pweza. Pweza hao. Ah, nenda bwana. Utajua mwenyewe nifanyeje.
Wadogo zangu mimi nimewaiteni hapa kwa ajili ya jambo moja. Mimi nimeonelea hii nyumba isiuzwe. Kwa sababu gani? Hii nyumba itakapouzwa tutahangaika sisi. Wewe huko uliko maisha yakikushinda utarudi hapa. Huyu naye huko anakotaka kwenda maisha yakimshinda atarudi hapa. Hii nyumba itakavyouzwa mtakimbilia wapi?
Mimi naona umezunguka. Majibu hayajapatikana bado. Kimfacho mtu chake. Nyumba iuzwe, kila mtu afe na chake.
Swadakta.
Nyinyi mnataka hii nyumba iuzwe kwa sababu hamfikirii mbele, mnaangalia hapa. Sasa mimi nasema hivi, hii nyumba haiuzwi.
Hii nyumba nina maamuzi nayo kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume. Itauzwa hii nyumba.
Narudia tena, hakuna nyumba inayouzwa.
Itauzwa, yani itauzwa.
Dobi Mapesa, yani umesema kweli kabisa kwamba maisha ni ubunifu. Na sasa hapa nilipofikia Kondo, yani taka nisitake inabidi niwe mbunifu. Nimekwenda kwenye usaili huo. Ah, yani ndio hii ilikuwa kubwa kuliko. Tumekutana watu 900 kwenye nafasi ile, anahitajika mtu huyu mmoja. Lakini kama kawaida yao tumefanya usaili, wao wanaonekana kabisa walishakuwa na watu wao ambao wamewapanga kwamba huyu na huyu ndio huyu anapita. Ah, wengine yani sisi wengine tumekuwa kama chambo tu. Nimerudi hoi, nimechoka yani hii ajira naona itakuwa ni kitu kile kile cha kila siku, sitopata maisha yangu yote.
Mimi ushauri wangu ni ule ule tu. Wewe sasa hivi inabidi ukae, utulie, ubuni kitu ambacho kitakuingizishia wewe kipato, utafute sehemu yoyote au biashara yoyote tu, hata kama ina udogo gani, uweze kujikimu kimaisha. Lakini ukisubiri hiyo kuajiriwa, utazeeka, utakuja kupata ajira wakati tayari ushakuwa ushapita hata umri wangu, utakuwa mzee na mkongoja, utapata ajira tena muda huo?
Sasa Dobi Mapesa, nitafanya biashara gani? Eh? Nimekwenda kwa rafiki yangu kipenzi kabisa. Yeye anafanya hii biashara ya kuuza hawa samaki hawa nani hawa pweza barabarani. Namuuliza, hebu naomba basi unipe mchanganuo, eh? Pweza hao wanapatikana wapi? Unanunua kiasi gani? Msingi kiasi gani? Unauzaje? Eh? Mafuta yake nini, vitu kama hivyo. Kakataa kabisa kunipa siri ya biashara yake.
Unajua, kwa upande mwingine anaweza akawa sahihi huyo bwana, yupo sahihi, kwa sababu mimi unaweza ukaja kama ulivyokuja wewe na kufundisha hapa kubuni kitu, biashara ambayo ya kukuingizishia wewe kipato, matokeo yake nayo unaamua uwe dobi, unaweka kimeza chako hapo nyumba ya pili. Sasa badala mimi niletewe mashati 10 napata 5 kwa siku, hapo kutakuwa na kazi tena. Lakini hivi wewe unajua siri iliyokuwepo kwenye biashara ya pweza?
Ah, mimi sijui. Nimemwambia hebu naomba nipe basi siri ya biashara yako ya pweza. Kakataa katukatu, sijui kwani biashara ya pweza ina siri gani?
Siri ile ipo kwenye ule mchuzi wa pweza.
Huu mchuzi wa pweza? Sasa mchuzi wa pweza una siri gani? Mimi nasikia tu ikifika jioni watu wanaenda, huu mchuzi wa pweza, mchuzi wa pweza. Mchuzi wa pweza una siri gani bwana?
Wale watu wanaofanya biashara ile wanachemsha mchuzi wake ule, alafu wanaweka na mizizi ya kuongeza nguvu za kiume.
Ina maana unachemsha na mkuyati.
Sasa je,
Kwa hiyo kumbe ndio maana wanaume wengi hao wanaume wanaitwa wanaume wadai, ikifika jioni, oh mchuzi wa pweza, mchuzi wa pweza. Kumbe wanatafuta kujibusti.
wewe ujiulizi kwamba biashara gani ambayo yani watumiaji wa biashara hiyo wako wanaume tu, wanaume tu. Ushaona wanawake wanaenda pale? Asilimia kubwa ni wanaume.
Dobi Mapesa, yani mimi ni msomi wa chuo kikuu. Hapo uliponifundisha panatosha. Yaani wewe niachie mimi mwenyewe nitabuni. Yaani mimi nitatafuta hata kahawa hii. Alafu kisha nitawatilia na hiyo booster yao hiyo mkuyato ndio nataka nawachemshia mule, biashara imeisha.
Bwana Kondo, achana na biashara hizo za mia mia, eh? Kahawa kikombe shilingi 100 mpaka wewe upate 1000 au 2000 vikombe vingapi? Hata kama unataka kubuni biashara ya vinywaji, basi angalau tafuta kinywaji ambacho utaanza kuuza wewe japo kwa 500 tu kwa kikombe.
Basi inatosha, nitatafuta kinywaji chochote kile Dobi. Yaani hata kama ni juisi au uji, alafu nitafanya mandingo yangu pale. Eh? Yaani nageuka mkemia wa chuo kikuu. Wewe ukisikia mtu anasikia yala, Kondo katuumiza. Basi ujue mkemia nishafanya yangu.
Shoga yangu, kama nilivyokuelekeza, mazingira yote nadhani unayaona, ila la msingi ni usafi tu hapa wa chooni.
Yaani swala la kuhusu usafi wa chooni mimi siwezi. Sitaweza kabisa. Labda tu mnitafutie mfanya usafi, mimi nitakuwa namgeia hela.
Dada, zamu yake usafi nitaifanya mimi kwa uzuri aliokuwa nao. Nitaifanya mimi haswa.
Mfanyaji usafi hapo hata sijamuona. Sijui lakini.
Dada, sikishasema atanisaidia.
Sawa. Haya. Haya.
Huko ndo mnakaa nyinyi wenyewe?
Huko huyo.
Huku mimi chumba changu.
Yaani rafiki yangu Maula, huwezi kuamini. Yaani kama mtu kadondosha tone la wino mweusi kwenye ndoo ya maji, basi yale maji yote kwenye ndoo yamebadilika, yamekuwa meusi.
Kwa hiyo huyo mtu ni nani na unamaanisha nini? Mbona unaongea kimafumbo mafumbo hivi?
Ah, sio kwamba naongea kwa mafumbo mafumbo. Huyo mtu ni mtu mdogo tu, mfanyabiashara, mjasiriamali. Unaona, kazi yake yeye ni dobi, anapiga pasi na kufua. Yuko pale mtaani kwetu, anaitwa Dobi Mapesa.
Kwa hiyo Dobi Mapesa akakushauri nini?
Yaani rafiki yangu Maula, sisi wasomi wa chuo kikuu, yani tulikuwa tunahitaji kitu kidogo tu, yani kubustiwa tu. Yani mimi sasa hivi akili yangu imefunguka. Yeye amenishauri nianzishe biashara, lakini biashara hii sharti yake inatakiwa iwe biashara ya kinywaji. Kinywaji kabisa, kinywaji kama tangawizi, maziwa, juisi au chai, kitu kama hicho
Kwa hiyo wewe nia yako uanzishe biashara ya kinywaji tu?
kabisa, kinywaji tu. Lakini sasa ninachoumiza kichwa, kinywaji gani? Kwa sababu masharti yake inatakiwa kiwe kinywaji ambacho ni kipya, yani kigeni mbele ya macho ya watu.
Sasa mimi nakushauri uanzishe biashara ya kuuza Al'kasusi.
Al'kasusi. Al'kasusi ndio nini? Kama nimewahi kusikia kitu kama hicho.
Al'kasusi ni kinywaji. Yaani ukiangalia, yaani kama kuna kahawa hivi, kama kuna maziwa, ndo jinsi ilivyo.
Ah, sasa nitapata wapi kujua huo mfumo? Yani al'kasusi unachanganya kitu gani na kitu gani ili uweze kupata hicho kinywaji?
Yupo mtaalamu wa Al'kasusi, mzee wa Kipemba, anaitwa Nasoro Vuai.
Mzee Nasoro Vuai. Sasa Nasoro Vuai nitampata wapi?
Huyo mzee mbona rahisi tu. Fika Kigogo Luanga kwa Biti Kaenga, kijue cha kafu unapouza kahawa. Huyo mzee usipomkuta pale basi utaelekezwa ipo kwake.
Rafiki yangu Maula, hapo umemaliza. Na safari hii katika hiyo biashara tunataka kufanya ya Al'kasusi, ubunifu nataka ufanya hapo ndipo nitajulikana kama mimi bwana ni msomi wa chuo kikuu. Yaani hapo kunaenda kutokea tofauti ya darasa la 7 na chuo kikuu. Bwana, nisipoteze muda. Wacha bwana, mimi nachelewa.
Ndugu yangu, naona itakuwa mwisho kutembelea Ndala tena.
Yaani umefikia hivyo? Kama mwanaume kweli, mpangishie chumba chako. Si unampenda? Maana kuna unahangaika tu.
Acha umbea huo.
Odi. Odi odi wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante sana mzee. Shikamoo.
Marahaba.
Samahani, nimetoka huko naulizia nyumbani kwa mzee mmoja anaitwa Nasoro Vuai, mzee wa Kipemba.
Nasoro Vuai. Ukimwona namfahamu?
Hapana, kwa kweli mzee mimi simfahamu, isipokuwa nimeelekezwa tu na mtu wake wa karibu sana.
Mimi ndio Nasoro Vuai. Subiri kidogo.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Ndio bwana, karibu.
Asante sana mzee wangu. Kwanza samahani, mimi unifahamu. Jina langu naitwa Kondo. Mimi ni rafiki wa karibu sana na kijana wako ambaye yeye anafanya biashara za kuuza hawa samaki hawa pweza barabarani. Amenielekeza kwako. Huyu kijana anaitwa Maula.
Ah, Maula. Maula kijana wangu. Na biashara ya pweza nimemfundisha mimi.
Aha. Kwa kweli yeye anafanya vizuri kwenye biashara hiyo ya pweza, na mimi pia nilishawishika nikataka nifanye biashara hiyo. Unajua mzee wangu, huwezi kuamini, mimi ni msomi wa chuo kikuu na vyeti, lakini nahangaika kutafuta ajira, lakini ajira haipatikani. Sasa mwisho nimeona hapana, bora nijiajiri mimi mwenyewe. Kwa hiyo katika swala hili la kujiajiri mimi mwenyewe ndio likaibuka swala la kufanya biashara. Na biashara yetu ya kwanza ilikuwa tumefikiria na mimi nifanyie hiyo biashara ya pweza, lakini sasa kwa Maula hii kidogo ikaleta ukakasi. Ndio hapo likaibuka swala la biashara ya kinywaji. Kwa hiyo nataka unifundishe biashara hii ya kinywaji hichi kinaitwa Al'kasusi.
Unataka nikufundishe biashara ya Al'kasusi? Unajua asili ya Al'kasusi ilitokea wapi?
Hapana mzee wangu, sifahamu.
Basi hii bwana asili yake imetokea kwetu Pemba
Aha, kumbe kimeanzia Pemba.
sana. Na mwanzilishi ametokea Pemba.
Sasa mzee wangu, mimi ninachotaka kujua, je, ili uweze kupata hiyo Al'kasusi, unachanganya nini na nini? Labda kama unatia hizi riki au binzari nyembamba au sijui ya brasini, nini na nini unachanganya ili uweze kupata Al'kasusi? Hiyo hasa ndo shida yangu mzee wangu.
Hayo yote nitakufundisha. Kwa nachanganya kitu fulani na kitu fulani. Lakini sasa kwa sharti moja tu, unitafutie tu fedha.
Hapo ni kweli mzee wangu, kama unavyosema mjini kila kitu pesa. Lakini sasa hebu naomba tafadhali, manake unajua hali yangu, kama nilivyokuambia sina biashara yoyote. Kwa hiyo hali yangu ya kiuchumi sio nzuri. Nitakupatia pesa angalau hata kidogo tu, ili tafadhali unaomba unifundishe.
Kuhusu pesa usiwe na wasiwasi. Nitakusaidia kwa kiasi kidogo hicho hicho ulicho nacho. Si unataka kujua jinsi ya kutengeneza Al'kasusi? Basi umefika, hamna wasiwasi. Mimi ndio mwenyewe bwana.
Nasoro Vuai, mtaalamu bingwa kutoka Pemba, mtaalamu wa Al'kasusi. Al'kasusi mujarabu.
Afadhali mdogo wangu umekuja na jambo kuhusu huyo mpangaji wako wewe. Anatokea umemleta humo ndani, si mfanyaji usafi, kitu cha kwanza. Na kitu kingine, akisharudi amelewa, Mikojo yake anaenda kuimwaga huko chooni. Ni pombe tupu.
Kwa hiyo kuniuta kote kule ndio umenitia hilo, si ndio?
Kwa sababu wewe ndo mama mwenye nyumba wa huyo mpangaji wako wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku chochote kinachoendelea kuhusu mpangaji wako wewe lazima mimi nije nikwambie.
Mimi sio mama mwenye nyumba. Kwanza kipindi sijapangisha chumba mlikuwa wala mnisumbui. Mlikuwa kilo safi kabisa. Sasa hivi nimepangisha 200 200 ninakula, leo ina kukeleketa. Eh? Sasa mpangaji wangu mimi usafi afanye? Wewe ndio mwenye nyumba. Ukijisikia kufanya usafi, utafanya. Kama hujisikii, na mimi mpangaji wangu hajisikii kufanya usafi, basi muache akae relax.
Kwa hiyo ndo tumefikia huko.
Wewe unasikia wapi?
Wewe unajua unaongea na nani?
Unataka naongea na nani?
Unajua unaongea na nani? Mimi nifanye usafi zamu ya mpangaji wako wewe, una akili kweli wewe? Eh? Hivi na siku hizi hujielewi eh? Na hujakuwa naona.
Sijakuwa eh? Hivi kati ya wewe na mimi nani hajakuwa? Mimi nimeolewa nilipokuwa mume wangu nimeshakuwa, ila wewe bado hujakuwa, ndio maana uko hapa.
Kwa hiyo unahisi kuolewa basi na akili yako na ufahamu wako vyote vishakuwa, ushajimaliza, si ndio?
Ndio maana uko hapa hujaolewa, si bado hujakuwa?
Usinitukane wewe. Hey. Hebu subiri kwanza mjinga wewe. Hivi kwa nini unakuwa na mambo ya kishenzi namna hiyo?
Yaani
Kwa nini unanitusi? Unajua kwamba mimi ni dada kwako?
dada kitu gani? Eh? Hivi katika dada unatoka dada? Yaani mimi ndio maana nimeolewa sababu mtu mzima. Wewe bado mtoto kama hujaolewa.
Wewe jiangalie na chunga huo mdomo wako.
Sichungi.
Yaani nitakuzibua sasa hivi.
Jaribu uone, jaribu. Wewe nani? Jaribu uone. Jaribu uone kama mwanamke kweli.
Wewe mshenzi, unasemaje?
Unaniambia
Usi mkubwa wewe.
niache bwana.
Uwe na adabu.
Kuwa na adabu dada yetu, umesikia?
Uwe na adabu. Na uchunge huo mdomo wako, unajua unaongea na nani?
Kuwa na mipaka. Basi basi.
Anazingua bwana.
Basi basi, ingia ndani.
Anazingua, sasa anaongea bwana.
Mshie nani, ingia ndani.
Habari za saizi dada.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, kuna dawa fulani na ziulizia, nikiziona tu nitazijua, kwa sababu cheti cha daktari sina, nimepoteza, ila nikiona najua hii ndio hiyo ambayo inanihitaji.
Hiyo dawa inatibu nini?
Ni dawa ambazo unajua tena sisi kutokana na umri umeshakwenda na nini na mavyakula haya tunaokula, ni dawa za hizi nani hizi matatizo haya ya nguvu za kiume.
Na sasa hizo dawa huwa zinatolewa kulingana na dokta alivyoandika, dokta oda. Uwe na cheti kutoka kwa daktari, tunakupa hizo dawa.
Sasa dada, yaani si nikwambieje, mimi cheti cha daktari sina, lakini hizi dawa dadangu mimi nazitaka. Kwa hiyo tafadhali naomba nisaidie, nitakupatia hata kiasi cha pesa kidogo.
Haya.
Mwenyekiti, bora jumba la ulisi liuzwe, kila mtu afe na chake.
Nasema hivi, hapa nyumba haiuzwi na haitouzika.
Ile nyumba itauzwa, taka usitake, nyumba inauzwa.
Jamani, hilo sio swala liloletwa hapa. Swala lilokuja hapa ni kwamba wewe unalalamika dada yako amekupiga, si ndio?
Muulize hivi, nimempiga tumepigana?
Mwenyekiti, tumepigana. Na chanzo cha kupigana jumba la ulisi. Bora lingeuzwa kila mtu akafe na chake. Mimi ningeenda kwa mume wangu kumpikia ugali na yeye angeendelea na maisha yake.
Mwenyekiti, wazazi wetu toka wafariki miaka 5 tayari imekwisha. Ipo kwenye gogoro ile nyumba. Mimi namshangaa mama K anaing'ang'ania ile nyumba. Sisi tulichoona ile nyumba iuzwe, kila mtu afanye ustaarabu wake.
Mbona mnachanganya nyinyi watu? Ina maana hilo swala lilokuja leo ni sio la nyumba, ni swala la usafi. Sasa mpangaji wenu usafi anafanya au afanye?
Mwenyekiti, chanzo cha kupigana ni usafi.
Lakini mpangaji wangu mimi alivyoingia alisema kuhusu masuala ya usafi yeye hawezi kufanya. Kama vipi atoe hela mtu amfanyie usafi. Lakini mdogo wangu Ngoma alisema yeye atamfanyia usafi.
Wewe uliambiwa ufanye usafi kwa ajili ya mpangaji wako?
Ndio niliambiwa nifanye.
Umefanya?
Sikupata muda wa kufanya.
Basi kumbe hana kosa yule mpangaji. Sasa naomba wewe dada, nitamwandikia barua mpangaji wenu aje. Je, nyinyi wenyewe mmepangaje? Mpangaji atoe nini sasa?
Ni shilingi 5,000 kwa mwezi.
Mimi nitamuita mpangaji wenu, nitaongea naye, atakachoniambia nitamuita yote, tutaongea pamoja. Si mmenielewa? Natoa onyo moja. Kupigana ni marufuku. Nikisikia amepigana, mimi mwenyewe napeleka polisi. Si mmenielewa? Ah, tumevunja kikao. Nikisikia mmepigana napelekeni polisi mimi mwenyewe. Wewe.
Bwana Mafuriko, hilo swala alilolizua mdogo wako hilo ni tatizo. Tena sio tatizo tu, bali ni janga. Ni janga kabisa. Na wewe lazima litakugharimu tu. Na Waswahili siku zote wanakuambia kila mchuma janga hula na wakwao. Kwa hiyo lazima litakugharimu tu. Wewe unahusika. Utahusika tu kwa vyovyote.
Sasa Doni, unanisaidiaje? Maana hapa mpaka sasa hivi kichwa changu mimi nishachanganyikiwa.
Kwanza huyo binti aliopewa ujauzito yupo kidato cha ngapi?
Hivyo kidato cha pili.
Kwa maana hiyo yupo chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo hapo mdogo wako atakuwa na makosa hayo mawili, moja la kumpa ujauzito mwanafunzi, la pili la ubakaji. Hapo hana pa kutokea, hapo hachomoki.
Mimi hebu nifikiria mimi nitafanyaje sasa hivi? Na kitu kinachoniumiza sana kichwa mpaka nimekuja hapa kwako. Yaani mimi ndo nilienda kumshikia zamana.
Ha? Ha, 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 ha.
Na haonekani, hajulikani yuko wapi mpaka sasa hivi.
Mafuriko, unamwekea dhamana mbakaji, mbakaji unamwekea dhamana. Kweli wewe una akili kabisa.
Sikulijua hilo mimi, sikulijua.
Ha! Sasa bwana, ushauri wangu, fanye chini juu, uhakikishe umemkamata mdogo wako wewe mwenyewe kabla serikali haijaanza kufanya msako wake wa kumkamata yeye pamoja na wewe, ili mwende kwenye mikono ya sheria. Na kama yeye hataonekana, ujue kesi hii ni yako.
Kesi yangu?
Hiyo Segerea inakuita jela, hiyo jela inakuita mdogo wangu. Oho, aha, bwana Kondo huyo.
Ah, Dobi Mapesa. Umeona biashara niliyofanya ubunifu?
Mambo si ndio hayo sasa, kijana wangu, mambo ndio hayo.
Sasa hebu jiulize ni biashara gani, kinywaji gani ninachouza? Eh? Unajua ni kinywaji gani?
Kweli huo ubunifu, lakini bila shaka huo utakuwa ni uji kama sio ulezi na mchele.
Sasa siuzi chai wala siuzi tangawizi wala uji. Nauza kinywaji kipya kinaitwa Al'kasusi.
Al'kasusi mujarabu.
Sasa unaona umehitaji mujarabu, ziko aina mbili. Nina Al'kasusi hafifu, eh? Hii haina shida, naweza kunywa mtu yoyote, hata mtoto wa kike. Lakini nina nyingine hiyo hip hop. Hiyo ni ngumu kumeza. Hiyo ni mujarabu, wanakunywa wale vijana mashababi wale, hiyo ipo kwa ajili yao. Na hapa kwa ajili wewe ndio mtu ambaye ulinishauri nifanye ubunifu, nibuni biashara. Basi leo nakupa kikombe kimoja cha ofa. Kila kikombe shilingi 500, lakini nakupa kikombe kimoja cha ofa bure kabisa.
Aya, nionjeshe bwana, nione mafundi yako.
Haya, na vipi kijana wako eh? Kijana unataka ipi?
Ndugu yangu, yaani mimi mwenyewe nataka hiyo.
Unataka hafifu au nikupatie hii mujarabu ya vijana kama nyinyi?
Lakini sio laini laini kama mzee, nipe hiyo ngumu.
Hii kwa ajili ya vijana mashababi kama nyinyi. Eh? Huyo umri mzee huyo, yeye anataka apate hafifu, lakini mtu kama wewe unataka upate ile yenyewe ile ambayo ni ngumu kumeza ile. Umeona eh? Hii bwana, yani kama saizi jioni ndio muda wake. Ukishaipiga hii basi mambo safi kabisa.
Aha, sawa sawa.
Kamzigo.
Wewe umetaka mujarabu bwana.
Na haraka.
Hii hafifu maalum kwetu sisi watu wazima.
Unajua sisi nipe hiyo baba. Damu zinachemka.
Ana haraka sana huyo.
Unajua tena vijana damu zinachemka. Wewe mzee mnyonge mnyonge unaweza kumpa hiyo.
Hii sasa ndio ya kwako wewe.
Hii ngumu hii.
Hii yenyewe hii mujarabu.
Hip hop hiyo.
Hip hop. Hiyo ngumu kumeza hiyo, ukimeza hiyo ah.
Ndio.
Kweli hii Al'kasusi.
Sasa wakati mnaendelea kupata vinywaji, wacha mimi niende kwenye kijiwe kingine, alafu nikirudi hapa nitapitia vikombe vyangu. Biashara yangu nyepesi kabisa. Yaani nafanya jioni tu, jua likiwa linazama karibu alasiri, mimi naingia mtaani.
Sasa bwana Kondo, hayo masuala ya vikombe, haya masuala ya vikombe vya udongo ndio itakuchelesha wewe katika biashara yako. Wenzio wanatumia disposable.
Disposable? Disposable ndio nini?
Disposable ni vikombe maalum vimetengenezwa, ni maalum ambavyo hiyo unaweza kuvitumia, alafu mtu akatupa tu ukamwachia. Kwa hiyo tena usubiri wewe. Ukishamwachia na kikombe chake kanywa, kafanya nini atajua mwenyewe. Wewe tena akishakupa hela yako safari. Sio tena uoshe, usubiri.
Ah, basi hamna neno, nitafuata ushauri wako. Nyie endeleeni kupata kasusu hiyo hafifu na mujarabu, alafu mimi nikija napitia vikombe, napitia na hiyo 500 yangu, mambo yamekwisha.
Sawa sawa.
Bwana, mambo mazuri yanaingia sasa, sio kama vile siku nzima inaisha hujapata chochote.
Kiongozi. Nataka kupata siri ya huu utamu uliomo humu. Maana huu sio uchungu, ni utamu umepitiliza.
Ah, wewe ushazoea kunywa hizo alkasusu za watu wengine. Mimi ni mkemia.
Ndio.
Mimi ni msomi wa chuo kikuu. Kwa hiyo humo mambo niliyofanya humo sio mchezo. Ndio maana nilimwambia huyu, ukisikia mtu analia kwio basi ujue kashaliwa huyo.
Ameliwa ongea manyoya.
Hiyo ni hatari.
Ah bwana.
Na mwagika jasho baba.
Hiyo ni hatari.
Naomba nipepewe.
Wazo lako hilo la vikombe nitalifanyia kazi kaka.
Ndio,
Sawa sawa.
Haya.
nipepewe jamani mzee. Jasho.
Mwenzio ni mimi nimechoka. Umenipigia simu asubuhi asubuhi kuhusu nyumba ya urithi. Yaani kila kukicha neno neno nyumba ya urithi, mwenzio mimi nimechoka.
Sasa kama umechoka, mbona umeleta mpangaji humu ndani? Basi jitoe.
Nimeleta mpangaji nina maana kwa sababu mimi hii nyumba nilikuwa sipati faida yoyote. Wala 200 200 sipati, lakini sasa hivi nimeleta mpangaji. Ninapata 200 200.
Dada, ndio maana nimekuita hapa mimi nawe tupange ili tujikwamue na maisha, ili shauri tulipeleke mahakamani.
Mahakamani unakoenda inatakiwa tumpate ambaye amekabidhiwa mirathi. Wewe unajua nani mirathi naye?
Dada mkuu Mama K,
Ah, kumbe dadake Mama K eh. Sasa nikwambie kitu. Bila Mama K nyumba haiuziki.
sikia nikwambie kitu. Hii mirasi tuibadilishe. Niwe msimamizi mimi au wewe hapo ili tupige hela.
Swala leo mimi nimekuwa gumu. Bora tu niachane nalo. Maana nyumba ya urithi mwisho wa siku tutatuona bure, lo bure bila sababu.
Samani Neema. Mambo vipi?
Poa.
Fresh. Dai bwana, nimetokea kukuelewa kishenzi. Kutoka moyoni mshikaji wangu. Nimekuelewa kutoka moyoni yani.
Wewe. Cha kwanza mimi sina mapenzi.
Eh?
Sina mapenzi.
Pesa tu bei gani?
Oh. Mimi nataka 200,000 tu. 200,000, kunywa, kula juu yako. Nalala mpaka asubuhi, napata kitu burudani.
200,000 kula kunywa juu yangu. Nitakutafuta. Okay, niache nijipange. Nitakutafuta.
Yaani hapa Dula mnakunywa alkasus huku mnaendelea kuwapigisha story. Unasikia bwana?
Ndio.
Hii biashara yangu hii ya alkasusi imekuwa kama vile goli lile la mwaka la Cristiano Ronaldo. Unalijua goli la mwaka la Cristiano Ronaldo wewe?
Ah, silijui.
Ah, unaona sasa. Yaani hapo Dula unanirudisha nyuma. Mtu umevaa jezi ya wababe wa soka duniani Barcelona, alafu ulijui goli la mwaka la Cristiano Ronaldo. Sasa sikia, Cristiano Ronaldo bwana ilipigwa cross, akawa amegeuka. Yaani goli kalipa mgongo. Basi akuangalia yeye alichokifanya, alibinuka tiktaka.
Golikipa kuangalia hivi ngoma iko kwenye nyavu, wavu unatikisika. Sasa hii biashara yangu na mimi kama vile nimepiga goli la Cristiano Ronaldo, ndio maana unaona mpaka asubuhi vijana mnashikwa na arosto, mnanipigia simu, oh, Ustazi Kondo uko wapi? Njoo tupe Al'kasusi. Siku hizi sasa nauza asubuhi na jioni. Yaani kama dozi hiyo kutwa mara tatu. Si unaona?
Ndio naona. Yaani sasa hivi Al'kasusi nimekuwa mkombozi wetu vijana. Hasa mtu unapokuwa na mechi.
Yaani hiyo ndio mkombozi wenu. Umeona? Yaani hapa magoli kama yote.
Vipi Ustaz Kondo? Habari yako Ustaz Kondo?
Ah, safi tu Maula, vipi mambo?
Safi. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana ndugu yangu, kwa sababu sasa hivi biashara yangu ya kuuza pweza kidogo imekuwa mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo naomba tusogee pembeni kidogo.
Ah, sikiliza sasa. Wewe unataka kunipanga asubuhi asubuhi, unaona niko kwenye biashara hapa, niko kwenye kitengo. Wewe hapa kuna wasiwasi gani? Hao wote vijana. Mimi pia kijana, usione kanzu tu hii. Kwa sababu nauza kasusu, kwa sababu na mipango yangu mjini. We kama una chochote ongea hapa hapa, wala hakuna neno.
Kiukweli biashara yangu ya kuuza pweza imekuwa mtihani mkubwa sana. Sasa hivi pale wanakuja watoto tu kuja kunywa mchuzi wa pweza. Wanakuja na 200 imezidi 300. Kwa hiyo naomba ndugu yangu niingize kwenye kitengo.
Kwa hiyo unataka kusema sasa wewe biashara yako ya pweza mambo yameshaanza kuwa sio mambo, watu wameshawastukia, hawanywi tena mchezo wa pweza. Unataka uhamie huku kwenye biashara ya kasusi, tujae huku tuwe wengi kama mafuriko, si ndio hivyo? Ndio lengo lako hilo? Ah, sasa sikiliza nikwambie, mimi hiyo biashara yangu ya kasusi siwezi kukufundisha. Kumbuka wewe ulivyoniambia, siri ya biashara yangu ni siri yangu, siwezi kukufundisha. Hebu unajua mimi ni msomi wa chuo kikuu, nimechanganya hapo madawa, kemia. Wewe usione watu hivi wanahangaika hivi asubuhi asubuhi wana arosto. Sio mchezo. Nimetumia usomi wangu wa chuo kikuu. Sio darasa la saba hili. Sasa wewe unataka kirahisi rahisi ndio nikupe, siwezi bwana kupa. Sikiliza bwana Dula.
Ndio.
Nyie endeleeni kupiga mambo hayo kasusu hiyo. Naenda zangu huko kufuata baskeli. Nikija hapa napitia vikombe na zile 500 500 zangu zile mniandalie. Nichukue niendelee kwenye biashara au sio?
Ndio.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo umeamua kunikazia.
Ah,
Ndugu yangu umeshaota mapembe? Haya bwana. Kupata kwako kukosa kwangu. Du. Binadamu hawa jamani. Sema nini mwanangu, simu nimeielewa sana.
Kinanda hicho.
Sema 200,000 ukafanyie jambo la maana na.
Hiyo sio kazi yako. Yaani hiyo 200 hiyo kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Hapo umeona kazi huyu.
Ah?
Mambo.
Mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama.
Swadakta kabisa.
Yaani hiyo 200,000 inatakiwa umnywe Al'kasusi. Mzee unapiga mzigo, unapiga mzigo. Mtoto lazima ashike adabu.
Neema Ayubu alimaarufu Neema Danga,
Ndo mimi.
karibu nyumbani kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mzee Kifimbo.
Asante, ishakaribia.
Sasa bwana, nimekuita, kuna malalamiko kutoka kwa mwenye nyumba wenu.
Malalamiko? Malalamiko yanahusu nini?
Inasemekana wewe hufanyi usafi kwenye nyumba yenu mnaoishi.
Sitaki kufanya usafi.
Ndio.
Wakati yule kijana wa pale alisema atanisaidia kufanya usafi, na alisema atafanya usafi kwa ajili yangu mimi. Na kipindi anasema hao ndugu yake nani, sio yule dada yake na yule mwenye nyumba aliyenipangisha, na yeye alikuwepo, na wakakubaliana ndio atakuwa anafanya. Sasa haya malalamiko yanakuwaje mpaka leo yanaletwa kwenye mwenyekiti, kwa mwenyekiti?
Huyo kijana ndio alopanga hiyo nyumba au umepanga wewe?
Nimepanga mimi.
Huyo kijana unaosema wewe hajakufanyia huo usafi. Na ndio maana malalamiko yamekuja kwangu.
Sawa, swala la usafi mimi sijakataa kufanya, lakini yule kijana si ni kaka yao, si ni mdogo wao, alisema atanisaidia kufanya usafi kwa ajili yangu, na mimi sikukataa kulipa hela usafi. Nilisema kwamba kama akipatikana mtu wa usafi Mimi nitatoa hela, sina shida.
Mwelewane, wewe unalipa pesa kwa ajili ya usafi. Otherwise ufanye usafi wewe mwenyewe. Sio, unaonaje katika hayo?
Usafi utafanyika. Nitatoa hela ya usafi. Na hiyo hela nitatoa kila nitakapokuwa nalipa kodi yangu ya miezi 6.
Sawa? Hilo pia limezungumzwa. Kama utatoa pesa kwa mwezi inatakiwa utoe shilingi 5,000.
5,000?
Ndio maana yake.
5,000 mbona hela kubwa kiasi hicho? Eh? 5,000 wakati hata chuo chenyewe pale hata kieleweki, uwanja hata kufagia pale hamna. Eh? Nitoe shilingi 5,000 kwa ajili ya usafi. Ni hela 5,000 ni hela ya usafi au ni hela ya taka?
Hebu sema wewe ungetoa shilingi ngapi?
Siwezi kutoa 5,000 kwa ajili eti ya usafi.
Utalipa shilingi ngapi?
Nitalipa 3,000. Tena hata 3,000 yenyewe ni kubwa, 2,000.
Unapozungumza hebu zungumza kitu kamili hivi niamini nikirekodi hapa. Nikinukuu, nikiandikie hata wakija wale niwaeleze kwamba bwana mmekubaliana hivi. Kama 3,000 3,000, kama yani nataka ni jambo moja tu, 2,000 haiwezekani. Ni 3,000 ama 5,000.
Nitatoa 3,000. Nitakuwa nalipa mwisho wa mwezi pale nitakapokuwa natoa hela yangu ya kodi. Nitalipa.
Aha. Kwa hiyo wewe utakuwa unalipa kodi yako ya miezi 6 yote na watakupigia hesabu ya usafi shilingi 3,000 kwa miezi 6 yote, si ndio? Mimi nafikiri halitaleta shida.
Sawa, asante.
Je, kuna lingine?
Hamna kitu chochote. Nashukuru.
Aya, asante mama, unaweza kwenda.
Haya.
Karibu sana.
Kazi njema.
Asante. Madanga.
Pacha, yani hiyo unaokunywa wewe hiyo ni Al'kasusi hafifu. Hiyo haina shida ya, na hasa kama jioni kama hivi kuna mawingu mawingu. Hiyo ukinywa taratibu unaburudika. Lakini anaokunywa rafiki yako hiyo Al'kasusi hip hop, yani hiyo ngumu kumeza, chuma.
Wewe si umeshawahi kuipiga?
Aha, sana tu.
Hiyo bwana, kama unataka kuipiga uwe umeshaandaa mazingira kabisa. Tena mtu asiwe kwenye ahadi, iwe kwamba mtu tayari yuko ndani, ndio hiyo unaipiga. Ukishaipiga hiyo unakwenda kumaliza biashara.
Ustaz Kondo, yuko chuma ndicho nachokitaka mimi. Chuma. Yaani mimi hapa tu ilipo jikoni na linachemka tu.
Ngoma kama tu iliko jikoni, hapo ndio mahala pake, kwa sababu hiyo Al'kasusi unaokunywa hiyo mujarabu hip hop chuma, hiyo ni hatari eh? Yaani hapo ni sawasawa kama vile tu iliko tayari, sasa mchele umeshauloweka, unapalilia tu matandu, unatengeneza ubwabwa. Tena ubwabwa huu sio ule ubwabwa wa kupika kwenye jiko la gesi ule, au hata matandu. Huu ni ubwabwa wa jiko la mkaa. Shughuli yake si ya kitoto, ni hatari. Utakuja kunieleza mwenyewe. Sasa jamani, mimi nisipoteze muda hapa. Napita kama hivyo vijiweni, naelekea kijiwe cha juu hapa. Nikitoka hapo narudi napitia vikombe na 500 500 zangu, au sio?
Sawa sawa.
Haya, baadaye.
Halo, ne Madanga. Mimi ngoma hapa ni kaka wa yule mwenye nyumba yako. Ile 200 200,000 nishaipata, ipo mfuko wa shati hapo. Maana sijakuona siku mbili tatu kurudi pale nyumbani. Sawa. Kwa hiyo leo utarudi jioni kwa ajili yangu, au sio? Basi sawa. Ipo. Cash 200 kamili, 200,000, kisu kimoja. Haya.
Amesemaje?
Wewe unafikiri ataruka mbele ya 200? 200,000, shilingi 2 hawezi kuruka. Ana mchezo na njuruku nini? Mikwanja.
Yaani leo Madanga leo atakutaja jina lako la utotoni.
Kwani ushaye kutumia nini?
Aha, yule ndo Ostaz Kondo. Yule ndo atutibu vijana wote wa hapa. Mtaa mzima anafahamika yule. Hii ndo Al'kasusi mjarabu, ngumu kumeza, ipo hapo hii.
Conscious.
Al'kasusi ataniua.
Afadhali umerudi Neema Danga. Habari yako?
Safi, mambo.
Poa. Tafadhali sana naomba unisaidie Neema Danga. Tafadhali sana, nimezidiwa, nimeshikwa kweli kweli Neema.
Umeshikwa nini? Nikusaidie nini?
Uliniambia nitafute 200,000. Nishaipata, naomba tukamalizane, ipo ndani 200,000 hapa.
Huu mguu ni kwa ajili yako. Na usizani kama ile 200,000 sina shida nayo, ninaitaka sana, lakini huko nilikotoka nimempata mtu na 400,000. Kama unaweza panda dau tuingie ndani tumalizane, kwa sababu hapa nimeshakula, nimeshakunywa, chumba kipo, hamna shida.
Naomba Neema unisaidie, nimeshikwa. Tafadhali sana Neema, naomba unisaidie. Sina 400,000 na 200,000.
Yaani niache 400,000 nije kwako kwenye 200,000 eh? Hacha wenye visu vikali wale nyama. Sawa?
Hey. Alkasusi taniua. Ustazi Kondo ameweka nini kwenye Alkasusi? Hai. Nimetumia mabarafu yamekusha, lakini bado hali inazidi kuwa mbaya. Hey. Hey.
Umemwona Neema Danga? Umemwona? Sasa kwa taarifa yako, wenye visu vikali ndio wanaokula nyama.
Tafadhali Neema Danga, naomba unisaidie. Nimekunywa Alkasus ya Ustazi Kondo inanisumbua, bado hali inazidi kuwa mbaya Neema.
Eh? Umekunywa nini?
Alkasus ya Ustazi Kondo.
Kwa nyinyi ndio wale wanaume mnaopaka vumbi la Kongo, si Kongo, si Mkongo, ili mtukomoe sisi wanawake, si ndio? Kwa ulikuwa unakunywa alikasusi ili nikomoe mimi. Sasa kwa taarifa yako, umejikomoa mwenyewe. Ushawahi kumwona mtu anajikomoa? Umeutwanga wa chuya na utakula mpunga ukiwa mbichi. Na ndio hivyo, Goma ndo ninaondoka. Utajikomoa mwenyewe.
Tafadhali Neema, naomba unisaidie. Neema Danga. Neema. O Neema.
Bwana Kondo, yani hiki kinywaji chako hiki sasa hivi kinanifanya mimi niwe na harusi. Yaani nisipopata alkasusu hii haswa ya kwako wewe hii, yaani najikuta kama siku hiyo sijui nimepungukiwa na kitu gani.
Sasa hapo Dobi Mapesa wewe ndo unatumia hiyo hafifu. Lakini kama unapiga ile mujarabu, yani ile ikifika ile muda ambao unaupata ile mujarabu, basi unakuwa unasikia kama harufu hivi, unanusa kama mbu. Yani mpaka nitokee nikupatie hiyo alkasusu unywe, ndo unakuwa barabara sasa, unakuwa sawa
Yaani wakati mwingine mtu akiona tu mtu kapita na kikofia tu kabeba mfuko anafikiri labda ndo Kondo la basi yake amuite yani. Kumbe mtu mwingine anaenda na shughuli zake.
kabisa bwana. Wanasema wenyewe, unajua wewe Dobi Mapesa, wewe ni mbunifu. Na hii elimu ulionipatia hii ni elimu ya chuo kikuu, lakini chuo kikuu hiki cha sio kile cha kwenda pale mlimani, hiki ni straight university, yani chuo kikuu cha mtaani. Yani kwa madini ulionipa mimi naweza hapa nilipo nikakushauri ukatoka katika hii biashara yako ya udobi ukafanya biashara nyingine kubwa na ukaendelea na maisha yakaenda kabisa bila matatizo.
Unajua watu wengi wanavyotuona sisi tumebuni vitu kama hivi, miradi kama hii midogo midogo au biashara ndogo ndogo hizi, basi wanajua kwamba sisi hatuna elimu wala hatujui chochote. Lakini mimi hapa unaponiona nina form 4 yangu hapa. Nimefika, nimesoma mpaka kidato cha 4. Lakini nikaona itanichelewesha, bora nibuni kitu kama hiki niendeleze maisha na familia yangu, na wanakula, wanasoma bila wasiwasi wowote.
Safi kabisa. Wenyewe wanasema Waswahili, haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba.
Hata mimi hapa, yani ikifika saa 9 mimi naanza kuzikusanya hizi 500 500 zao vijiweni. Wao si wanakaa wanakunywa si kahawa, wanacheza draft. Mimi nachukua 500 500 zao hizo.
Ikifika jioni saa 2 usiku niko fresh kabisa. Na kutobolea siri sasa hivi hata kama ni kuoa niko tayari kuoa na watoto nizae tu. Tena hawa watoto sio wasome hizi shule hizi za Kayumba. Nitawapeleka shule hizo hizo za yes no hizo. Wanasema hi daddy, hi daddy. Wanasema shule za academic hizo. Mtoto wangu ataenda huko bila matatizo yoyote yale.
Mheshimiwa Kondo. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Unasemaje bwana? Hapa nina Al'kasusi. Ziko za aina mbili, kuna Al'kasusi hii hafifu na hii nyingine mujalabu. Hii hafifu hii kwa kina mama kama hao. Kama mtu ana tatizo la chango, au ana matatizo sijui anakosa mtoto, akinywa hii basi inamfungua. Hii ni dawa. Hafifu ni dawa.
Bwana Kondo. Mimi mzee Kifimbo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nafikiri unafahamu vizuri.
Nakufahamu.
Sasa Mr. Kondo unahitajika polisi.
Nahitajika kituo cha polisi.
Hiyo alikasusu yako unauza hiyo ishaleta madhara kwa watu. Watu wako kodini saa hizi.
Sasa mzee, sawa, mimi na wewe tunaheshimiana, wewe ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini mimi muda huu, saizi jioni ndio muda wangu wa kufanya biashara. Nakusanya 500 500 zangu. Sasa ukiniambia niende kituo cha polisi, je, utanilipa 500 500 zangu?
Naomba Bwana Kondo uheshimu serikali. Serikali ipo kazini. Huwezi kuitolea masharti serikali useme kwamba itakulipa. Ndugu wa hao vijana walioathirika, mmoja hapo ipo.
Mimi huko kituo cha polisi saizi siendi, nitakuja kesho. Saizi niko kwenye biashara zangu.
Mwenyekiti unamchelewesha huyu. Sikiza nikwambie, mimi mwenyewe mgambo, askari polisi, mwanajeshi, nimezaliwa kabla nchi haijapata uhuru, sawa eh? Hivi wewe unauza Al'kasusi, unauza kahawa?
Nauza Al'kasusi.
Wewe mwenyewe unakunywa?
Ndiyo nakunywa. Hii ni dawa, haina shida yoyote, mtu yoyote anaweza kunywa tu.
Unauza Al'kasusi, unaweka Viagra, unaweka mkuyati, unataka wazee waue.
Sasa unataka kusema nini? Unajua, sikiza wewe mama. Mimi wewe nakuheshimu. Usio unapiga piga kelele. Unafikiri unaongea na mume wako au unaongea sijui na mimi ni mtu Ustaz Kondo na nina heshima zangu. Ongea kwa heshima.
Hey! Alotio, mimi Ustaz Kondo. Hivi katika ustadhi wewe unatoka. Katika wanaume unatoka.
Nisitoke kwa nini? Mimi mwanamume na natoka bila wasiwasi wowote.
Ah, sasa nikwambie. Sasa leo ndo tumekuja. Dawa yako tumekuchemshia. Mguu mosi mguu pili, patachimbika bila jembe. Leo hiyo.
Hivi wewe unanichukuliaje?
Wewe unachukuliaje mimi?
Mimi?
Unachukuliaje? Niambie.
Wewe unaniona mimi ustazi? Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza uone.
Bwana, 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 hebu tulia bwana.
Unachukuliaje mimi?
Kondo, hatuhitaji hayo. Sisi hatuhitaji malumbano. Tunaomba twende kituoni, twende ofisini, twende kituoni.
Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukulia mimi ustazi? Hii kanzu mimi naweza kuichomekea ikageuka shati la mtoto wa shule.
Eti kanzu. Hiyo kanzu kidala cha shilingi 6,000. Eh? Angalia ndevu kama mbuzi wa mkopo. Leo una hayo sojua vibaya wewe, vitunguu swaumu wewe.
Hebu tulia bwana, utaharibu ushahidi.
Kaloti ulokosa hata vitamini wewe.
Tulia basi, utaharibu ushahidi. Mimi ninavyokutuliza mimi basi usijaribu kuelewa.
Bwana Kondo, nakuomba, huyu ni kiongozi wa serikali ya mtaa, kwa hiyo wewe nenda tu, hata kama nenda kwanza ofisini kwake pale serikali ya mtaa ukajue kuna nini, kuna mashauri gani, mnaweza mkamaliza kabla ya kufika kwa polisi.
Sawa, mimi nakubali kwenda kwa sababu ya rafiki yangu huyu Dobi Mapesa. Iko kikombe changu hicho baki nacho, nitakuja kufuata 500 yangu.
Jali hapa ndo nyumbani kwake.
Usitafute ibilisi bwana.
Yeye ananitania huyu. Wewe Al'kasusi yangu unaniambia Al'kasusi, unasema Al'kasusi yangu ina nani?
Wewe nani? Kondo! Kondo!
Ina madudu yano.
Kondo! Baskeli iache!
Utajua mwenyewe, utajua mwenyewe.
Kondo!
Nyamaza basi, utapoteza ushahidi.
Baskeli yako iache, utaikuta hapo hapo, wewe fuatana nao tu.
Ah, basikeli yangu naenda nayo.
Eh?
Naenda mimi naenda na wachana nao au niendelee na biashara.
Bwana wewe. Eh.
Huu muda wangu wa biashara huu 500 500 zangu utanilipa 500 500.
Sawa.
Twende kwa bwana. Niambie kelele tu hapo. Mwangalie kwanza. Al'kasusi yako anataka mkuyata, sasa naona pika Al'kasusi, mwangalie kwanza. Hebu niache huko.
Nyamaza basi na wewe.
Mwangalie kwanza.
Unajua utapoteza ushahidi.
Ah, jaribu uone, jaribu uone, jaribu uone.
Nitakufutua mimi wewe.
Mwangalie kwanza. Hebu nyamaza basi sita.
Twende.
Kijola.